Lakini cha kufurahisha na cha kushangaza, bado kanda wa Afrika Mashariki umeendelea kutawala na kudhihirishia ulimwengu kwamba katika riadha bado sisi tunasalia kuwa miongoni mwa wale bora kabisa. Na basi kwa ajili hiyo, mimi hapa ndani ya studio naitwa Ahmed Bahaj na nipo na kikosi jopo kazi zima hapa kufanikisha mjadala huu wote kutoka sehemu tofauti. Tutaanza na yule ambaye yuko huko Tokyo kwenyewe Japan, ambaye ni Lin Wachira. Yeye ni mwanahabari kigogo mtajika haswa katika maswala ya riadha, hakuna kitu asichokijua. Lin, karibu sana.
Nashukuru.
Alafu kutoka kule Berlin Ujerumani pia tunaye mwanariadha huyu tena katika mbio za masafa marefu za marathon ambaye si mwingine ni Gabriel Geay ambaye anajiandaa katika mashindano ya marathon ya huko Berlin. Kaka, unanisikia vizuri? Karibu sana.
Asante sana, nakusikia vizuri.
Na kutoka hapa nchini Kenya tunaye Rogers Eshitemi, mwanahabari nguli katika maswala tofauti, lakini pia kwenye riadha yeye ni miongoni mwa wale ambao wamebobea. Tuanzeni moja kwa moja, ni mambo mingi yamejitokeza katika mashindano haya ama riadha hizi za Tokyo Japan awamu ya 20, lakini kikubwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ni historia iliyoandikishwa, historia ya Tanzania kwa mara ya kwanza kushinda medali ya dhahabu katika mashindano haya ya dunia, na si mwingine ni mwanariadha Alphonce Felix Simbu, Mtanzania wa kwanza kushinda dhahabu katika mashindano ya dunia. Na labda nianze kwako Gabriel, huyu ni mwenzako, kama sio hivyo kwamba wewe katika riadha nyingine labda huenda ikawa ungekuwa kule katika kupambana naye, lakini alijiandaa ama mulijiandaa kwa juhudi za aina gani unaona mpaka kupata mafanikio haya kwa mara ya kwanza Tanzania inashinda dhahabu katika marathon?
Kwa kweli niseme tu kwamba ni kwamba akajiandaa vizuri na mafanikio au ushindi hawezi kuja wakati mmoja. Ni kwamba ni maandalizi yalifanyika miaka mingi akiwa shirika mbalimbali, anaendelea kujifunza kwenye marathon mbalimbali, akiwa anafanyia marathon mbalimbali, na isisahaulike kwamba kuna kama marathon mbili kabla ya hii ya dunia Alphonce alifanya vizuri sana. Valencia marathon mwaka jana mwezi wa 12, Boston Marathon mwaka huu mwezi wa 4 akishika nafasi ya pili kwenye Boston Marathon na kwa muda ulio bora kabisa. Kwa hiyo hayo mafanikio ya marathon yaliyoko mbeleni ni kwamba maandalizi yalikuwa yanafanyika huko mbeleni, akaongezea juhudi zaidi akiwa anajiandaa na marathon hii ya dunia. Kwangu mimi niseme tu kwamba sio jambo ambalo limenishangaza. Nilikuwa naamini kwamba Alphonce ana uwezo wa kushinda kama wanavyoshinda wengine.
Mulipokeaje ushindi huu ninyi wanariadha wenzake, mashabiki na wadau wote? Kwa Tanzania ni kubwa sana hii.
Sisi wadau wa mchezo wa riadha au wanariadha wenyewe Tanzania tulipokea hii kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kuitangaza nchi yetu kidunia ni jambo kubwa sana, na pia kuipa heshima riadha Tanzania, hii ni jambo kubwa na la pekee sana kwetu sisi. Ni sehemu ya mafanikio makubwa sana kwa waliopo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo ni historia ambayo sisi tutatamani iendelee kuwepo na kuendelea kuwepo.
Lin, mpaka leo tunapokwenda hewani hivi tunavyozungumza ni kwamba leo hakuna fainali yoyote ambayo inahusisha Afrika Mashariki, lakini kwa ujumla tukiangalia Kenya imepata jumla ya medali 7, dhahabu 4 ikiwa fedha 1 na shaba 2.
Naam.
Je, tunaweza sema kwa mtazamo wa jumla Kenya imetimiza lengo lake ilivyotarajia ama ni chini ya matarajio yake katika mipango yao ya mashindano haya?
Sipendi nizungumzie sana matarajio ya Kenya, nisiwe watu wakasema mimi si kocha, mimi si mfanyikazi katika shirikisho la riadha. Lakini kabla kuzungumzia Kenya, ningependa kufahamisha kwamba hii leo rais wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe alikuwa na kikao cha kuhutubia wanahabari wa michezo kutoka barani Afrika, na tuliweza kumuuliza kwamba azungumzie ni matukio gani hapa kufikia sasa yamekuwa ni ya kipekee sana. Na unajua nini? Tukio la kwanza ambalo kwake limekuwa la kipekee ni ushindi wa Simbu. Nataka tu kusisitiza kwamba ushindi huo wa Simbu sio ushindi mkubwa tu barani Afrika, sio ushindi mkubwa tu nchini Tanzania, ni ushindi ambao umepokelewa vizuri sana, ni ushindi ambao unaendelea kuzungumziwa. Nadhani siku mbili baada ya Simbu kuondoka na kukaa nyumbani, yani ushindi huo unaendelea kuzungumziwa kama historia. Na kwa sasa tukiangazia nchi ya Kenya, Kenya imetimiza malengo yake. Unajua kwa uhakika Kenya katika riadha ni nyumba kubwa, sivyo?
Hakika ndio,
Unakubaliana na mimi? Kwa hivyo mwanariadha wa Kenya anapofika kwa uwanja, matarajio ni medali, sivyo?
tena dhahabu. Naam.
Kwa mara nyingi hata mwanariadha ambaye anatoa nishani ya fedha, ya shaba, kwa mara nyingi ukizungumza naye anakwambia Leo nimejaribu, lakini wakati ujao nitafanya vyema. Unaona?
Kweli.
Kwa hivyo matarajio huwa juu wakati wote. Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba Kenya imetimiza matarajio yake. Hata hivyo, tukiangalia matokeo ya makala yaliyopita, Kenya iko katika nafasi nzuri kwa sababu iko katika nafasi ya pili kufikia sasa katika msimamo wa jedwali. Iliyo mbele ya Kenya pekee ni Marekani, na kuna matumaini, Kenya ina matumaini kwamba kuna dhahabu kadhaa ambazo itaweza kuzishinda. Kuna katika mbio za mita 800 kupitia bingwa Olimpiki Emmanuel Wanyonyi ambaye tayari ameshafuzu kushiriki fainali. Na tukiangalia pia katika mbio za mita 5,000 upande wa wanawake, hizi ni mbio ambazo zinasubiriwa sana, zinasubiriwa kwa hamu na gamu, na sio nchini Kenya pekee, hadi hapa mjini Tokyo zinasubiriwa sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, wanariadha wawili ambayo tayari wameshinda dhahabu katika baadhi ya mashindano yao. Kipyegon akishinda katika mbio za 1500 na Beatrice Chebet akishinda katika mbio za mita 10,000. Watakuja watakutana tena katika fainali katika mbio za mita 5,000. Walikutana katika michezo ya Olimpiki mwaka uliopita, Chebet akamshinda Faith. Sasa wanakutana tena kwa mara ya kwanza tangu wakati huo. Kwa hivyo kuna matarajio kwamba Kenya inasubiri medali zingine zaidi za dhahabu.
Sawa sawa, ngoma bado inaendelea kutambaa. Nije kwako Rogers Shitemi.
Kabisa.
Wewe unaona kuna dhahabu hapo, inawezekana kukawa na dhahabu zingine mbili, 5,000 na 800. Na upande wa 800 tena tunao pia upande wa kina dada, lakini kulingana na rekodi yake miaka hivi ya karibuni, hatujui kama labda tunaweza kuibuka na chochote upande wa wanawake katika mbio za mita 800. Unazungumziaje hilo, matarajio ya Kenya katika hizi mbio ambazo zimebaki?
Nakubaliana sana na Lynn kwa sababu ukiangalia historia, kwanza tuongelee mbio za 5,000 za wanawake, hiyo choo kitakuwa kivumbi kabisa, na kuna uwezekano Kenya inaweza shinda medali tatu. Kuna Faith, watu wanaangalia sana Faith na Chebet, lakini kuna Ngetich hapo pia. Kwa hivyo Kenya ikishinda hizo dhahabu zote tatu itakuwa imepatia Wakenya mshiki sana kuweza kumaliza mashindano hayo kwa nguvu sana. Na vilevile ukiangalia mbio za 8,000 wanaume, utaona pia hapo upato tunapigia Emmanuel Wanyonyi. Unajua atakuwa anajaribu kushinda taji lake la kwanza la dunia. Ameshinda la Olimpiki mwaka jana, na hivi sasa anakutana tena na wale watu ambao amekimbia nao mara kadhaa, kina Arop. Kwa hivyo haitakuwa rahisi, lakini kulingana na vile ambavyo amekuwa akikimbia mwaka huu wote, inaashiria kuwa Wanyonyi anajua yeye ndo yule mwanariadha ambaye afaa ajaribu kufunga aibu ya wanaume. Juu unaona sasa wakiangalia sana medali zote za dhahabu zimeshindwa na wanariadha wa kike, na unajua sasa kunayo pressure sana vile mambo ilivyofanyika kwenye mashindano ya Olimpiki, juu yule Wanyonyi peke yake ndiye alishinda dhahabu kwa wanaume.
Wa kike tu.
Hivi tena kuna uwezekano anaweza shinda dhahabu ingine kwenye mashindano haya, lakini ukiangalia
Ndo tegemeo, yeye ndo tegemeo la wanaume pekee sasa huko.
kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia historia hivi kidogo, kina dada wameanza kuwapika wanaume wa Kenya kwenye mashindano. Ukiangalia mwaka jana wanawake walifanya vizuri, wanaume wakufanya vizuri, na miaka zilizopita wanaume ndio wamekuwa wakibeba nchi, lakini sasa imeanza kubadilika kabisa. Ukiangalia historia, Kenya imekuwa ikifanya vizuri sana kule Asia. Angalia Beijing 2015, hapo ndo tulizoa dhahabu 7 Beijing.
Narejea kwake Gabriel kutoka kule Berlin, Ujerumani. Upande wa kikosi cha timu ya Tanzania, naam, bado inazungumzwa, Simbu ameshinda, lakini kikosi kiliwakilishwa na wanariadha wawili pekee, Simbu na mwenzake Joshua Gisemo aliyemaliza nafasi ya 52 53 katika marathon. Gabriel, upande wako wewe na Magdalene Shauri, wengi walitegemea kwamba mungekuwa katika mashindano haya. Unaweza ukatuelezea upande wako labda kwa nini haukushiriki katika mashindano haya ya dunia?
Kwa upande wangu sababu ya kutokushiriki mashindano ya dunia ni kwamba nilikuwa kwenye mategemeo ya kushiriki Berlin Marathon, ambako sasa hivi kwamba niko hapa kuelekea kushiriki Berlin na ambayo itafanyika Jumapili. Kwa hiyo kutokuwepo kwangu pale ni kwamba tumegawana tu kwamba kwa sababu tayari nishakuwa kwenye Kwenye ushiriki wa Berlin ikashindikana mimi kwenda mashindano ya dunia.
Sawa sawa, kuna ujumbe nimetumiwa baada ya kusikia mazungumzo yetu haya. Anasema rais wa shirikisho kwamba Magdalene kuna changamoto alizipata upande wa vile vipimo vya homoni, kuwa na homoni nyingi za kiume na walichelewa kuvifanya, kwa hivyo wakamkatizia katika kushiriki, lakini alitakiwa awepo katika mashindano hayo yanayoendelea Tokyo, Japan. Narudi kwako Lin, kama mulivyosema, na hili limependeza wengi na limewavutia wengi, kwa sababu kinachoweza kufanya na mwanamume, wanawake sasa hivi wamekuwa na ubora zaidi, wanawake wameshamiri sana, wameshamiri katika michuano hii na iliyopita katika miaka hivi karibuni, na inapendeza kwa kweli. Dhahabu nne, Beatrice Chebet, Peres Jepchirchir, Faith Kipyegon, Faith Cherotich, dhahabu nne, yani kwa fahari kubwa ni za wanawake. Ulijihisi vipi wewe kama mwanamke ukiwaona ana kwa ana wakizishinda dhahabu hizi, na siri ni ipi unaona?
Ni furaha, lakini tunaweza tukasema si surprise.
Ndio.
Wajua, kwa sababu wanawake hawa ambao tayari wameshinda dhahabu hizi wamekuwa wakifanya vyema. Ambaye anaishinda kwa mara ya kwanza ni Faith Cherotich. Lakini tukimwangazia Beatrice, tukimwangalia Peres tayari ashakuwa bingwa Olimpiki, alishinda mashindano ya Olimpiki wakati wa Tokyo 2020, kwa hivyo tayari ashakuwa bingwa. Mwaka uliopita hakufanikiwa, lakini pia alikuwa anashikilia rekodi ya dunia. Kwa hivyo ni mwanariadha ambaye haswa alikuwa anatarajiwa kuja hapa kufanya vyema. Nadhani kwa jumla kikosi cha wanawake ambacho kilichaguliwa ama ambacho kimekuwa hapa ni kikosi ambacho kimekuwa kinafanya vyema, ni kikosi ambacho kina uzoefu, ni kikosi ambacho kinajituma, ni kikosi ambacho kina urafiki mkubwa, na ninadhani hilo ndilo jambo lina umuhimu mkubwa sana. Kwa kawaida utapata wanariadha ndio mko kwenye timu ya Kenya, lakini kwa wakati mwingi hamko pamoja, kwa sababu kila mwanariadha ako na management yake, mwanariadha mwingine ako na management yake tofauti, na ni wakati mmoja mmoja tu ndo wanariadha wanakutana katika chini ya bendera ya Kenya. Lakini kitu ambacho ni very special na wanariadha hawa wa kike ni kwamba hawa ni wanariadha ambao wana urafiki mkubwa nje ya uwanja. Ukimwangazia Chebet na Faith ni wale tunasema yani best friends. Ukimwangalia Faith Cherotich anafanya mazoezi pamoja na Faith, na kwa hivyo Faith kwa wakati wote anamwambia unajua, fanya vyema, pita hii njia, nilipita hapa, usipite hapa, kama unataka mafanikio fanya hivi, usifanye hivi. Beatrice vile vile. Kwa hivyo Faith amekuwa katika nafasi ile naweza nikasema ile ya big sister, na anapenda sana kuwa katika nafasi hiyo ya kuwaleta wanawake wengine pamoja na kuona wakifanikiwa. Nadhani hiyo iliweza kudhihirika wazi katika mbio za mita 800 fainali na nusu fainali, ambapo mwanariadha ambaye alishinda nishani ya fedha Dorcas Ewoi alikuwa anashiriki mashindano yake ya dunia kwa mara ya kwanza, haswa ndo alikuwa anavalia ile tunasema Kenyan uniform kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ni mara yake ya kwanza kuwa katika timu ya Kenya. Na alipokimbia mkondo wa kwanza, yani heat, alikuwa muoga sana. Alikuwa surprised kwamba aliweza kufuzu kwa nusu fainali, na Faith Kipyegon aliweza kujua kwamba alikuwa na uoga, na wakati wa nusu fainali aliweza kumsaidia akafuzu kwa fainali, na akampa mawaidha, akamwambia utafanya vipi katika fainali kama unataka kuwa katika nafasi ya kushinda medal.
Yes.
Siku za hapo awali wanaume walibeba timu kabisa, lakini walikuwa na role models kwa sababu si michezo ilianza sana sana wakati wa wanaume, kwa hivyo walikuwa na role models.
Hakika.
Kwa sasa nadhani wanawake wana ushirikiano na sasa wana role models, ndio wanaweza
Na wanahamasishana na wanakuwa kwa karibu kusikizana changamoto zao, na hiyo inasaidia pakubwa, na pia kama kuleana, kushikana mkono kwamba mimi ninapoondoka hapa, lakini kuna wengine atakuwa anakuja.
kuleana haswa.
Ilitia moyo sana haswa kwa Dorcas na inaonyesha kwamba huko mbele mambo yatakuwa mazuri kabisa. Sawa, nataka nirejee kwake Gabriel kutoka kule Berlin, Ujerumani. Gabriel, katika historia tena si Tanzania peke yake, hata upande wa Kenya haswa, lakini upande wa TZ idadi kubwa ya wale wanaotamba ama wanaojaribu sana kuwakilisha vyema nchi, unaona wanatoka katika taasisi hizi za kiusalama, jeshi, askari, magereza. Hata hapa Kenya, labda iwe Kenya pia kuna wengine wale wa kibinafsi ambao wanafanya vizuri. Tathmini kuhusu hili inaweza pia kuleta hamasa kwengine. Ni masuala ya nidhamu ama ni mbinu za mazoezi ama ni rasilimali wanazopata, jinsi wanavyowezeshwa katika taasisi hizi za idara za usalama. Wewe mwenyewe pia utatuambia kama wanatoka katika kikosi kimoja cha jeshi ama namna gani.
Ni kweli kwa upande wa Tanzania wanaofanya vizuri wanatoka kwenye taasisi Lakini sio kwamba ni wote, na kikubwa zaidi ni kwamba binafsi wao walikuwaje kabla ya kuwa kwenye hizo taasisi, wanajitambua, kujituma binafsi kwenye mazoezi na maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano zao mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kufanya vizuri ni hali ya mtu kujipanga, tofauti na kuwa kwenye taasisi. Lakini kuwa kwenye taasisi ni sehemu pekee, kwa sababu taasisi aidha inamsupport kwa kiasi gani, inampa nafasi kiasi gani kushiriki kwenye mashindano kama hivyo, au kupata muda wa mazoezi. Kwa hiyo nadhani taasisi pamoja na muhusika mwenyewe kwa pamoja ndo wanaofanya kwamba mafanikio yanakuwa mazuri zaidi.
Wewe pia
Na kwa upande wangu mimi sipo kwenye taasisi yoyote, Ninajitegemea.
okay. Najitegemea, sawa sawa, na tunatumai pia utakuwa miongoni mwa wale ambao katika siku zijazo medali zitawahusu ama hata hizo dhahabu. Tuingie katika swala hili la dawa za kutitimua misuli ama swala la doping, na kama tunavyofahamu ni kwamba huenda Kenya ikapokonywa ile fursa ya kuandaa mashindano yale ya mwaka 2029 kutokana na kuonyesha ukosefu wa ushirikiano wa kutosha katika zile taasisi kubwa ama katika zile vile vyombo kama ADAK na vingine ambavyo vinatekeleza masuala haya upande wa changamoto za kufuatilia wanariadha. Eshitemi utaanza alafu na Lini atamalizia katika swala hili. Kenya tumepatikana sana katika hili miaka hivi ya karibuni. Nadhani mwaka huu 2025 pekee watu 19 wamefeli katika vipimo. Unalizungumziaje hili?
Ni jambo baya sana kwa sababu najua mara mingi hizi ripoti huonekana sana sana tukielekea kwenye mashindano makubwa.
Hey, good good.
Kama hivi sasa unakumbuka kuwa ripoti za Kenya kuwekwa maybe kuoniwa na WADA imekuja tu siku moja kabla ya mashindano ya Tokyo kuanza, lakini sasa unajua ni kitu ambacho maybe wawekedau sana sana serikali ya Kenya yafai kuwe ishaona mambo kama hayo, kwa sababu si emergency, ni kitu ambacho waliambiwa mapema kuwa yafaa mfanye hivi na hivi, lakini nao kidogo wakalegeza kamba na kuachia mzigo wote ADAK ambao wao wanahitaji sana pesa ambayo kila mara zinatoka kwa serikali kuweza kuhakikisha malengo yao. Kwa hivyo sasa hiki ni pigo kubwa kwa Kenya, ingawaja tunashinda medali kule kwenye mashindano, lakini nyumbani yafaa tusafishe nyumba yetu vizuri, tuweke mikakati ambayo inaweza tusaidia kuonyesha kuwa tunajaribu kupiga vita za madawa ya kulevya. Na kwa hivyo sasa, jinsi WADA washasema, wametupatia muda mchache kujaribu kuona kwamba kweli tunaweza akifisha au malengo ambayo wametuambia, na ikiwa tutafanya hivyo, ni na uhakika kuwa tutazidi kufanya vizuri sana kwenye mashindano. Kwa hivyo siwezi ongelea mambo mengi sana kulingana yale ambayo WADA wamwambia ADAK ama Kenya, lakini sasa ni Kenya wenyewe, serikali kutembea, ni walk the talk, si ati kila mara tunajipata ni kama hii kitu tumesuppressiwa. Hapana, juu ukiangalia kila kitu ambacho WADA wanajaribu kusema ni vitu ambao wameambia kwa muda mrefu sana, na ni wajibu wa serikali kuhakikisha kuwa, juu kila mtu anajua
Wanatekeleza.
riadha ndio mchezo ambao una sifa kubwa sana kwa Kenya, na sisi kama ambao wanahabari, wachezaji, serikali, sponsors, wote tukuje pamoja kuhakikisha kuwa haya malengo yote yametimizwa, ndiposa wachezaji wetu, wanariadha wetu wakienda huko nje kushiriki, wako na hakika kuwa ushindi wao hautakuja kuharibiwa na mambo kama ya doping haya
Yaani kwamba ushindi wao utakuwa ni wa halali kabisa. Lin, hili doa tunalitoa vipi, na iwapo tutapokonywa wadhifa huu ni pigo kwa kiasi gani?
kabisa.
Litakuwa ni pigo kubwa iwapo Kenya haitaweza kupata zile rights za kuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2029, kwa sababu rais wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe kwa miaka mingi amekuwa akizungumzia umuhimu wa mashindano ya riadha ya dunia kufanyika katika continents tofauti, si kila wakati Ulaya, bara Asia. Angependelea sana mashindano ya riadha ya dunia kufanyika barani Afrika. Na wakati huu tunazungumza, wakati wa mashindano ya 2019 kuna miji mitatu ambayo imeweka ombi lao kuwa wenyeji wa mashindano hayo. Kuna mji wa London ambao ulikuwa mwenyeji mwaka 2017, kuna mji wa Delhi India, na pia kuna Nairobi. Hiyo ndo miji mitatu ambayo inawania nafasi hiyo ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya riadha ya dunia mwakani huo. Lakini kufikia sasa kuna changamoto. Lakini tulipokuwa tukizungumza na Sebastian Coe, alikuwa bado Kidogo hajakufa moyo na anasema kwamba Kenya imepewa muda mchache hadi mwezi wa 10 na shirikisho la kupigana na dawa za kusisimua misuli duniani WADA yani, na iwapo Kenya itaweza kutimiza malengo hayo ambayo tayari imewekewa na WADA, basi anasema haitakuwa na budi kuweza kufanya uamuzi na kusema Nairobi huenda ikawa mwenyeji. Na labda nikitaka tu kuzungumzia uamuzi huu utafanyika lini, ndio miji hii imeweka ombi la kuwa wenyeji, lakini uamuzi utafanyika mwaka ujao, utafanyika nchini Hungary katika mji wa Budapest. Nadhani kufikia wakati huo Kenya itakuwa labda imeweza kusafisha jina lake.
Sawa sawa, asanteni sana nyote, Lin Wachira kutoka kule Tokyo Japan, alafu na Gabriel Geay kutoka kule Berlin Ujerumani, na pia Rogers Shitemi kutoka hapa Nairobi nchini Kenya. Ndio hivyo tena, mashindano bado yanaendelea, zimesalia siku mbili tatu kuangalia kama kuna dhahabu nyingine zitatua hapa Afrika Mashariki, lakini ni kama hivyo, sita haikai saba. Kila mmoja anajaribu hivi sasa kutathmini kwa jinsi alivyofanya katika mashindano haya na kwamba unajifunza nini tunapokwenda katika mashindano yajayo. Lakini kwa hakika imekuwa shughuli pevu, shughuli kubwa, na tunaweza kusema kwamba kama kawaida Afrika Mashariki imeendelea kushamiri, imekuwa shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Mimi kutoka hapa sina la ziada, isipokuwa pia vile vile tungependa kutoa pongezi kwa kila mmoja ambaye amefanikisha kipindi hiki ama matangazo haya Dira kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, kwa heri.